Ni machweo katika kijiji cha Koimbi, kaunti ya Murang'a. Hali inayoashiria utulivu katika eneo hili. Lakini kisa cha hivi majuzi ndicho kinachoibua minong'ono baina ya wakazi. Mazishi ya George Kariuki, mzee aliyekuwa na mazoea ya kusoma magazeti, ni swala ambalo linawashangaza wenyeji wa eneo hili. Kabla ya Kariuki kukata roho, alitoa agizo kwa familia kuhakikisha kuwa wameweka gazeti juu la kaburi lake kila siku. Hali ambayo imemlazimu Robinson Kariuki, mwanawe marehemu, kufika katika eneo hili kila asubuhi kununua gazeti la kuweka juu ya kaburi la babake. Tunamfuata Kariuki hadi nyumbani kwao ambapo yeye pamoja na mamake na nduguze wanaelekea katika kaburi la mzee. Swala kuu likiwa ni kuweka gazeti la siku hiyo juu ya kaburi la mpendwa wao.
For close to 40 years, he never missed his copy.
Kulingana na Kariuki, mazoea ya babake kusoma magazeti yalikuwa na manufaa kwa wanakijiji wote.
Like when boys go for circumcision, they want to decorate their rooms, they used to come for papers here. Also, when people are looking for jobs, advertisements, this is the place they will come because they knew that they would never miss a copy from this home.
Mkewe marehemu Mary Nyambura akitueleza kuwa tangu walipochumbiana na marehemu mwaka 1975 alikuwa na uraibu wa kusoma.
Ikikosa gazeti amekataa hata kunywa chai. Ikikosekana kwa Mama Shege hapa Koimbi, tunamiendea mpaka Nairobi.
Wakati wa mazishi ya mzee George, waombolezaji waliwekelea magazeti juu ya kaburi lake badala ya maua kama ilivyokuwa ndoto yake. Huku mjane wake akitueleza kuwa alikosa kusoma gazeti siku mbili tu.
Wakati alikosa gazeti ni wakati wa power. Ha? Wakati serikali ilikuwa ikipinduliwa. Na wakati mwingine ni Thursday ndiye aage on Friday.
Mzee George hakupenda tu kusoma magazeti, bali alikuwa mraibu wa kujaza fumbo. Na ingawa bei ya magazeti imepanda, jamii hii inasema kuwa hiyo haitawazuia kununua gazeti la kuweka juu la kaburi la mzee kila siku. Kama ilivyo mazoea ya familia nyingi kuweka makaburi ya wapendwa wao shada la maua, familia ya mzee Kariuki kamwe itasalia kuweka gazeti juu la kaburi, ikiwa hii ndiyo njia tu ya kumkumbuka baba yao. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.
Yalioko.